Fema Radio Show. Sauti yako. Sauti yako.
Inakuwaje msikilizaji wa Fema Radio Show? Nafurahi sana kila ninapopata wakati wa kuzungumza nawe kupitia gurudumu hili safi kabisa la Fema Radio Show. Inakuwaje mwaka mpya huu eh? Tangu mwaka jana tumezungumza, tumebonga sana masuala mengi ya vijana kupitia kipindi hiki, lakini tunakutana tena. Nafurahi sana tunapopata wakati wa kuzungumza pamoja. Kama unavyofahamu, Fema Radio Show inaletwa kwako na Femina, lakini safari hii basi tunashirikiana na washirika wetu Hivos, na hawa basi wanatuletea mada moto moto kabisa zinazohusiana na masuala ya ujinsia, tukiangalia swala zima la utoaji mimba. Sababu zake ni zipi? Kwa nini wasichana wengi, wanawake wengi nchini Tanzania wanatoa mimba? Lakini vile vile tukiangalia athari za utoaji mimba na vitendo hivi vinavyoendana na utoaji mimba nchini Tanzania. Nitakuwa na mambo mengi sana ambayo nimekuletea leo ndani ya Fema Radio Show, na kijana ambaye ana story yake matata kabisa kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza, lakini vile vile tuna jembe letu ambaye yeye atatupa kiutaalam zaidi masuala ambayo tunazungumza leo, bila kusahau majanga. So unajua vile vituko nini pale kati kuhusiana na masuala ambayo tunayozungumza. Lakini kabla hatujaenda kusikiliza wananchi wana maoni gani kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza, tuende tupate burudani ya mziki kidogo. Ha? Huyu hapa Ben Pol anakuambia Nakuzimia. Naitwa Rebecca Gyumi. Karibu.
Sikiliza Fema Radio Show.
Sofi wangu, mimi nilizaliwa Tanzania kanda ya kati, makao makuu, twende pamoja tukauone uzuri wa nchi. Ndugu zangu wa Makole, wakarimu wapole, wanataka wakuone kabla kurudi da, wakupatie karanga, bibu na uhemba, lazima wakumbuke ukifika da.
Sikiliza Fema Radio Show.
Nakuzimia vibaya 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 mi nakuzimia vibaya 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 mi nakuzimia vibaya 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 mi Sofia Sofia ah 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 Sofia Sofia ah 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 ah.
Sikiliza Fema Radio Show. Sikiliza Fema Radio Show.
Yes, kama ulikuwa ufahamu, napenda kukukumbusha tu kwamba ndani ya Femina tunaamini elimu pamoja na burudani, na natumaini basi utakuwa umeburudika kwa kibao hicho matata kabisa kutoka kwake Ben Pol. Bwana, muda huu ni wakati wa kusikiliza sauti za vijana wananchi kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza. Na group langu basi, timu yangu nzima ya Fema Radio Show ilisafiri mpaka Rukwa, mkoa wa Rukwa, katika wilaya ya Sumbawanga kwenda kutafuta undani wa swala ambalo tunalizungumza hii leo ndani ya Fema Radio Show. Kwa nini wanawake hutoa mimba? Na tujiunge basi na ripota wangu kutoka Sumbawanga, Daniel Kabanda. Yeye amezunguka katika viunga na mitaa tofauti tofauti ya Sumbawanga kuwahoji wananchi swali hili, kwa nini wanawake hutoa mimba? Daniel Kabanda, karibu sana ndani ya Fema Radio Show.
Fema Radio Show ndiyo show ya kikiganja.
This is who we are.
Ndiyo show ya kiganja.
Asante studio. Niko Sumbawanga katika mitaa mbalimbali kupata maoni kuhusiana na swala zima kwa nini wanawake hutoa mimba. Mimi kwa jina anaitwa Daniel Kamano. Wewe sijui unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Peter.
Unaweza kuniambia ni kwa nini wanawake hutoa mimba?
Wanawake, kuna baadhi ya wanawake ambao wanatoa mimba kwa sababu wengine wakiwa shuleni, wengine wakichangia na maisha walionayo, anaamua afanye hivyo.
Wanawake kwa shule ndio sababu ya kutoa mimba.
Wengine wanaamua kihivo, wengine huta wana mwanaume wake anamwambia usipotoa mimba mimi na wewe, basi anaamua afanye hivyo. Kwa wengineo wanaamua kufanya hivyo kwa sababu ya maisha, kwa mimi ninavyojua.
Naitwa Christina Mrwanda. Moja, kwa sababu mtu anakuwa anasoma. Sasa katika kusoma Bahati mbaya anajiingiza katika masuala hayo ya mapenzi. Mwanaume anampa mimba, akishampa mimba, yani wanakuwa wameshaelewana, umeona? Ukishindwa kutoa hiyo mimba, mimi usinijue. Alafu pia akifikiria labda wazazi wake ni wakali, kwa hiyo anaamua afanye kitu kama hicho hapo, kutoa mimba. Kwa anaogopa labda anaweza akapoteza masomo, ndio maana anaamua kutoa mimba.
Okay, asante dada, asante kwa ushirikiano wako.
Inaitwa Esther. Kwanza wanatoa mimba kwa sababu kulingana na yule mwanaume. Unakuta mwanaume anampenda binti, unaona, wanaelewana vizuri. Baada ya binti kupata ujauzito, yule mwanaume anakataa kwamba hiyo mimba sio mimba yangu, labda umetuchanganya. Kwa sasa anaona nikikaa na ile mimba nitaishi maisha namna gani, kuzingatia maisha yenyewe ni maisha magumu. Inabidi atoe, unaona, ili aweze kuendelea na maisha yake aliyokuwa anaishi toka mwanzo. Unaona bwana, ndio maoni yangu hayo.
Hayo yalikuwa maoni ya baadhi ya watu mbalimbali kuhusiana na swala zima kwa nini wanawake hutoa mimba. Nikiripoti kutoka Sumbawanga, ni mimi Daniel V Kabanda wa kipindi chako bora cha Fema Radio Show.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Ndiyo show ya kiganja.
Asante sana Daniel. Hayo ni maoni ya wananchi kutoka wilaya ya Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, wakizungumza maoni yao kuhusiana na swali letu la leo, swali ambalo linatuongozea kipindi cha leo, kwa nini wanawake hutoa mimba? Na bado niko na Daniel, hajaniacha, lakini safari hii anatuletea Jipange wa Fema Radio Show, kijana ambaye ana story kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo. Alitaka kutoa mimba huyu, eh? Au nisiseme? Tumsikilize Daniel amlete Jipange wa leo, maana naweza nikaharibu utamu, au vipi? Daniel, tupe utamu.
Fema Radio Show. Sauti yako. Sauti yako. Jipange. Jipange. Jipange.
Naam, asante studio. Niko na mwanadada mmoja ambaye atatuelezea kuhusu maisha yake na kuhusiana na swala zima la utoaji wa mimba na namna gani ameweza kukabiliana nalo. Karibu dada, ujitambulishe.
Naitwa Scholastica Mwila, mkazi wa manispaa Sumbawanga. Nimezaliwa mnamo mwaka 1992, nina umri wa miaka 23.
Asante. Tungependa kufahamu historia yako kwa ufupi kidogo.
Ni mama wa familia ya watoto wawili ambao ni mapacha. Nimemaliza elimu yangu ya sekondari 2010. Nimeshindwa kuendelea na masomo yangu kwa sababu nilipata mimba na nina watoto ambao wana miezi 5 sasa.
Asante sana. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukapata ujauzito?
Nilijihusisha na mahusiano ya kimapenzi, nikashindwa kutumia zile njia ambazo zinaweza zikanikinga. Kwa hiyo nikajikuta nimepata ujauzito.
Jipange. Jipange.
Uliamua nini baada ya kuwa umepata ujauzito?
Kuna baadhi ya marafiki zangu kiukweli walinishawishi kabisa nitoe mimba, na mimi nikawa tayari kabisa kutoa mimba, lakini kwa baadaye nikaongea na mhusika aliyenipatia mimba, akanishauri kwamba nisitoe. Kiukweli nikakaa na mimi pia nikatafakari, kwa sababu alinieleza madhara mengi sana kuhusiana na utoaji wa mimba. Kwa hiyo nilivyotafakari nikaona niache nisitoe mimba. Kwa hiyo nikailisha kutoa mimba.
Jipange. Jipange.
Sawa, ni madhara gani ambayo mpenzi wako alikwambia kwamba endapo utatoa mimba?
Aliniambia kwamba nikitoa mimba naweza nikapata madhara kama kupoteza kizazi kwa baadaye, labda nikaja kuwa nahitaji kuwa na mtoto nikashindwa kupata mtoto. Vile vile aliniambia kwamba naweza nikapata magonjwa kama kansa, kizazi kikioza kinaweza kikanipelekea nikapata kansa. Kwa hiyo nikaona ni bora nisitoe. Na vile vile akaniambia kwamba naweza nikapoteza damu nyingi ambayo inaweza ikasababisha nikapoteza uhai wangu.
Jipange. Jipange.
Kwa uzoefu wako, unafikiria ni kwa nini wanawake au mabinti wenye umri kama wako hupenda kutoa mimba?
Mimi nafikiri kwamba vishawishi ni mojawapo, na vile vile unakuta mtu ni mwanafunzi, kwa hiyo anaogopa labda kufukuzwa shule, anaona bora atoe. Na vile vile wazazi wengine wanafukuza nyumbani, kwa hiyo mtu anasema nitaenda kuishi wapi, mwanaume wangu amenikataa, kwa hiyo anaona bora atoe tu. Kukataliwa na mwenzi, mtu anakataliwa na mpenzi wake, anaona bora atoe. Na umaskini, mtu anaona nitaleaje mtoto huyu, bora nitoe.
Jipange. Jipange.
Una wito gani kwa wanawake na jamii kwa ujumla kuhusiana na swala zima la utoaji wa mimba?
Wito wangu kwa wanawake wenzangu kwamba wasitoe mimba, kuna madhara mengi sana, kunaweza kuwaletea matatizo baadaye au kwa wakati huo. Kwa hiyo epuke kutoa mimba, yaani wachane kabisa na utoaji mimba, maana yake una madhara Kwa hiyo mi naona wajikinge, wafuate uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango unaweza kuwasaidia wanajikinga. Uzazi mpango utawasaidia sana.
Unaweza ukatueleza kidogo, angalau kidogo, kuhusiana na hizo njia za uzazi wa mpango na matumizi yake?
Uzazi wa mpango kuna njia za asili na njia za kisasa. Njia za asili kuna kalenda, kuna kuruka. Njia za kisasa sindano, kondom, vidonge, wanaweza wakatumia vitu kama hivyo.
Huyo alikuwa dada Scholastica ambaye ametueleza mengi aliyoyapitia kipindi chake cha ujauzito. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza kutoka kwake. Nikiripoti kutoka Sumbawanga, shule ya msingi ya Majengo, ni mimi Daniel V Kabanda wa Fema Radio Show.
Jipange. Jipange. Fema Radio Show. Sauti yako. Sauti yako.
Yes, huyo ni Daniel, ripota wangu kutoka Sumbawanga, akiwa amefanya kazi nzuri kabisa ya kumuoji Jipange wetu wa leo, kijana mwenzetu Christina ambaye alituelezea stori yake ya jinsi gani basi alishawishika kutoa mimba, na baada basi ya kupata ushauri kutoka kwa boyfriend wake akawa ameacha. Namleta kwako Bwana Ishi ambaye kimsingi safari hii basi kama unavyojua Bwana Ishi anabadilika badilika, eh? Hivi sasa basi yeye ni champion wa masuala ya ujinsia. Kama ambavyo boyfriend wa Christina alimshauri vizuri, Bwana Ishi ana ushauri kwa wanaume wengine Tanzania ambao hawaendi sawa. Hem, tumsikilize kwa mengi zaidi. Bwana Ishi, karibu.
Ruka juu.
Kindumbwendumbwe chalia, kindumbwendumbwe chalia, kindumbwendumbwe chalia. Usifikiri nacheka kwa mazuri, nacheka kwa uchungu. Katika utafiti niliofanya, najua kuna sababu nyingi sana zinazopelekea mabinti kutoa mimba. Lakini sababu ambayo mimi nimeifanyia utafiti kwa kutumia kiona mbali changu iko ndani ya kindumbwendumbwe chalia, kindumbwendumbwe chalia. Kuna baadhi ya wanaume wao wanajiita sukari, asali ya warembo. Lakini hiyo asali au sukari ya warembo, wakishawapachika mimba hao warembo wanasepa, na matokeo yake wanakuwa mwarobaini wa hao warembo. Na sababu kubwa ni kukwepa tu majukumu, kukwepa kwepa majukumu. Wewe kwa nini ukwepe majukumu? Mwanaume gani wewe unaokwepa majukumu? Aya, kwa nini ukwepe majukumu? Sasa ili kuepusha hizo songo mbingo, panda kushuka, bilingi bilingi, kwamba nani kafanyaje tusilaumiane, inatakiwa mnapokuwa katika mahusiano, kwanza kabisa inatakiwa mzungumze, mlindane ili kuepusha hayo matatizo ambayo mnaweza kuyapata. Tumeelewana? Kinyume na hapo itakuwa ni shida.
Ruka juu.
Baada ya kumsikiliza Bwana Ishi, huu ni muda wa jembe la Fema Radio Show. Na kama unavyofahamu basi, au kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza Fema Radio Show, kipengele hiki basi cha jembe tunapata wasaa wa kumsikiliza mtaalam ambaye anatudadavulia, anafafanua kwa kina, kwa undani kabisa kuhusiana na mada ambayo tunaizungumza leo ndani ya Fema Radio Show. Na safari hii basi niko na ripota wangu wa pili, huyu ni Leina Abel, yuko koko Sumbawanga, na yeye amefanya kazi nzuri kabisa ya kwenda kumuoji jembe letu la leo. Leina Abel, karibu mlete jembe wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako. Sauti yako. Jembe la Town. Jembe la Town.
Asante Rebeka kutoka studio. Niko hospitali ya mkoa wa Rukwa nikihojiana na mtaalamu kuhusu masuala ya utoaji mimba. Karibu mtaalamu, jitambulishe kwa wasikilizaji.
Kwa jina naitwa Dr. Daniel Luguli, niko hospitali ya mkoa kitengo cha kina mama kama mkuu wa idara.
Ndugu mtaalamu, karibu kwenye kipindi na utueleze hali ya utoaji mimba katika jamii hii hapa Sumbawanga.
Asante. Kuhusu utoaji mimba ambaye ni abortion kwa Kiingereza. Hii ni kitendo cha kutoa mimba ikiwa chini ya umri wa wiki 28 kwa upande wa nchi yetu Tanzania, lakini kwa WHO mimba inabidi iwe chini ya wiki 22.
Jembe la Town. Jembe la Town.
Kuna ile ambayo inaplaniwa na wataalamu au inashauriwa itolewe kwa sababu inamletea madhara aliyebeba mimba, maanake mama mjamzito huyo. Kwa mfano, mama amepata ujauzito lakini ana shida ya figo, figo zimefeli, figo zimeshindwa, hiyo haiwezekani. Kwa mfano pia nyingine, mama ana mimba, amepata kifafa cha mimba, eclampsia, bado mimba ikiwa changa, Wiki 20 na kuendelea au wiki 10 na kitu amepata kifafa cha mimba, hiyo mimba itatakiwa itolewe, kwa sababu ikiendelea itamletea madhara mama, au la sivyo ikaleta kwa wote, huyo mtoto na mama mnaweza kumkosa, kwa sababu kifafa cha mimba kinaua.
Jembe la Town, Jembe la Town,
Asante sana dokta. Kwa uzoefu wako katika jamii ya Sumbawanga, unahisi ni sababu zipi zinawafanya wanawake wengi watoe mimba?
Mtu anapata ujauzito akiwa bado mwanafunzi, anaitoa mimba aendelee na masomo yake. Wengine kwa mfano wameachwa na waume zao, pia inaweza kumpelekea mtu akaamua kutoa mimba. Wengine kutokana na kazi yake, kwa mfano wanaofanya kazi barmaids, nashangaa wamepata mimba huko, hawana mtu wa kumtunza, anaamua kutoa.
Jembe la Town, Jembe la Town,
Mnawajengeaje jamii uwezo hususani wasichana ili kuzuia madhara yatokanayo na utoaji mimba?
Tunatoa elimu ya uzazi wa mpango na huduma pia tunatoa. Tunawapatia elimu ya uzazi wa mpango kinagaubaga, ambayo inaendana na kupewa zile dawa ambayo itamsaidia yeye asipate ujauzito, contraceptives. Lakini kwa upande wa hawa wanafunzi, ushauri tunaowapatia hapa, kwanza kuacha kabisa au kujizuia kuacha tendo ambalo inaweza kapelekea kupata ujauzito, wajihusishe na masomo yao. Huo ndio ushauri tunaowapatia. Lakini yawezekana imemshinda, awe mtoto wa kiume awe mtoto wa kike, tunashauri pia watumie condoms pia. Condoms zinazuia ujauzito, pia zinamsaidia yeye kutokupata magonjwa mengine ya zinaa. Kuna condoms za kike, za kiume, lakini tunashauri waache kabisa. Sisi shauri letu ni kuacha ngono zembe, waendelee na elimu yao, wasubiri baadaye.
Jembe la Town, Jembe la Town,
Unawashauri nini wanawake kuhusu swala zima la utoaji mimba?
Ushauri wangu kwa wanawake, mimi nawashauri uiache mimba ikue. Kutoa mimba pia unaweza ukapata maambukizi kwenye kizazi, kwa sababu umetoa mimba kwenye mahala ambako mazingira sio salama. Maambukizi haya yanaweza kawa makubwa yakasababisha kizazi kuoza, ikabidi watu watoe kizazi. Pia ukitoa mimba mara kwa mara inaweza ikasababisha ule mlango wa kizazi ukawa hauwezi kufunga, kama endapo pengine baadaye unataka kupata ujauzito, cervical incompetence inaitwa. Tumeshauri watu wasitoe mimba, waepuke kupata mimba ambazo hazina mpango.
Huyu alikuwa mtaalamu wetu ambaye ametueleza kuhusu swala zima la utoaji mimba katika mkoa huu wa Rukwa. Nikiripoti kutoka Sumbawanga, mimi ni Leina Abel wa Fema Radio Show.
Jembe la Town, Jembe la Town. Fema Radio Show, sauti yako.
Asante sana Leina kwa kazi nzuri kabisa ya kumuoji jembe wetu wa leo. Msikilizaji wa Fema Radio Show, muda huu hapa twende tukapate burudani, na namleta kwako basi Barnaba akishirikiana na Vanessa Vimani, wanakuambia siri. Burudika ndani ya Fema Radio Show.
Fema Club na Fema Radio Show.
Oh, na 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 na. Ooh, oh, mama,
Sikiliza
oh, mama, mama. Treni langu la kutongoza limefunga breki na kitundo wewe kipenzi. Sina mengi mimi, sio mtoto wa mjini, nimefundwa janoni kipenzi.
Hadithi hadithi uongo njoo, haya nieleze porojo, mi bado mdogo. Hivi ni juzi ulikuja na maua, ulikuwa na barua, ila sikuifungua.
Yes, why? Ungesoma ndani ungejua vingi, vile moyo wangu ulivyojawa na vigingi. Wewe unaume nami na mke, twaweza ipa bado wasishituke.
Nampenda kumbe muhuni hakusiwezi kushare penzi no. Kasoro yangu nini? Si una mke yule amekosa nini? Oh, yeah. Ooh.
Kwanza ningekuomba kipenzi ukubali, tutafanya siri ya watu wawili.
Utaniponza kwa jambo hili, hamnaga siri ya watu wawili.
Kama ukikubali, nitakupa kagari na visalari, utakuwa bonge la sister du.
Alinifunza mama, niogope wavulana, nikae mbali, nyie wabaya sana. Kwetu
Asante kwa muda wako, nimependa majibu yako. Hivi nikuulize swali, anavyotoka mumeo, unajua mangapi anafanya? Mimi ni muongo, niseme nini muongo? Kila kitu muongo, maneno yangu hayakuvuna pendo.
Unajibu uongo, useme nini uongo, maneno ya uongo, kibaya zaidi mke wako akijua kumbe muhuni.
Hapana, no.
Hakusiwezi kushare penzi, no. Kasoro yangu nini? Si una mke yule amekosa nini?
Mbona no,
Oh, yeah. Ooh. Ebo.
Ukikubali nitakupa kagari na visalari, utakuwa bonge la sister.
Alinifunza mama niogope wavulana, nikae mbali, nyie wabaya sana.
Kwanza ningekuomba kipenzi ukubali, tutafanya siri ya watu wawili.
Utaniponza kwa jambo hili, amnaga siri ya watu wawili.
Kama ukikubali nitakupa kagari na visalari, utakuwa bonge la sister.
Alinifunza mama niogope wavulana, nikae mbali, nyie wabaya sana.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Fema Club na Fema Radio Show.
Ni muda wa kusema na Fema, msikilizaji wa Fema Radio Show, na kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza kipindi hiki, karibu sana. Si tunapenda sana wasikilizaji wetu hapa, na kila wiki basi kuna mshindi mmoja hapa, msikilizaji anapatikana kutokana na kile ambacho anakuwa amekijibu kutokana na swali letu la wiki la Fema Radio Show. Sema na Fema kimsingi basi inasoma SMS yako kupitia namba yetu ya 0753 003 001, na kuwasiliana na sisi basi ni rahisi sana. Andika neno radio, acha nafasi, tuandikie ujumbe wako, au kama tuna swali la wiki jibu swali letu, kisha tuma jibu lako kwenda namba 0753 003 001. Usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka. Lakini Femina tunapatikana pia Facebook. Unaweza ukatembelea page yetu au ukurasa wetu. Tafuta tu pale juu, andika Femina Hip 1999, utapata page yetu, tu follow, alafu inakuwa fresh kabisa. Pia tuko Twitter @FeminaHip, tufate, alafu huwezi jua unaweza tukakufata pia, alafu ikawa poa kabisa. Bila kusahau vipindi hivi vya Fema Radio Show vitakuwa vinawekwa kwenye tovuti yetu ambayo ni www.feminahip.or.tz. Tembelea pale. Pia unaweza kuona mazao mbalimbali ambayo Femina inatengeneza kwa ajili ya vijana nchini Tanzania. Kwa leo basi, kwa sababu wiki iliyopita hatukuwa na kipindi, ndio kama tunaanza, naomba tu nisome swali la wiki hii la Fema Radio Show, na ukilijibu basi huwezi kujua wiki ijayo unaweza ukawa mshindi. Na swali letu la wiki hii basi linauliza, kwa nini wanawake hutoa mimba? Kwa nini wanawake hutoa mimba? Na wewe basi kwa maoni yako ututumie jibu lako kupitia namba yetu ya 0753 003 001. Usisahau kuandika jina lako kama nilivyosema mwanzo na sehemu unayotoka ili tuweze kuwasiliana pindi ambapo utakuwa umeshinda. Sema na Fema, ujishindie zawadi kibao ambazo Femina inazo kwa ajili yako.
Fema Radio Show. Sauti yako. Majanga.
Majanga, eh? Umesikia hapo kama inavyosema ni kipengele cha majanga, na hii sehemu bwana ina vituko hii. Na leo basi tunakutana na fundi cherehani ambaye mikasa yake basi kupima pima nini, fundi cherehani tunajua mambo yao, kapima pima na yeye kingi akapimika. Lakini kwa habari zaidi tumsikie mwenyewe fundi cherehani Mohamed Rashid, yuko hapa anataka kutuambia mkasa wake.
Majanga.
Mimi naitwa Muhammad Rashid Ngalima, nashughulika na kazi yangu ufundi wa cherehani.
Sitasahau mwaka 2010 kwa na ofisi. Kipindi cha Ramadhani huwa tunashona usiku, tunakuwa na nguo nyingi sana. Nikatokea kumpenda dada mmoja ambaye ni mke wa mtu, lakini ni jirani tu, katika kuvutika na ule dada. Na kiukweli yule dada alivyokuja pale, alikuja na kitambaa chake kuhusu mambo ya kushona. Ikabidi nimpime pime pale mazingira pale, yani kumsogelea kufanyaje, na mimi nikaingia tamaa fulani kwa mazingira yake jinsi alivyo, na bahati nzuri nikafanikiwa lengo langu. Nikamwambia bwana, utabidi kushafuturu saa ngapi ngapi, saa 2, fanya mpango njoo. Ilikuwa kama chingo 15. Yule kweli akafanya mpango tu akaja. Tukamaliza mambo yetu freshi, akaondoka. Nikapata haja ya mkojo ghafla, kujisaidia, nikaona mkojo unatoka unauma ile balaa. Sasa yule dada kumbe alikuwa na ugonjwa wa gono, lakini mimi nikasijui kama alikuwa na matatizo hayo. Nikaiangalia hali nikaona hii hali sio mzuri. Naenda nayo kwa kila siku, maumivu yanazidi ndani kwa ndani yani. Nikaona mimi ngoja nitulie hivi hivi kama mwezi mmoja, kila siku hali inazidi kuna nini ndani kwa ndani yani. Mwezi mmoja, mwezi wa pili unaelekea vidonda kama vinafumuka sasa, vinatokea nje, na nikikojoa maana yake natoa mkojo mzito asili kama usaha fulani, na ukija kuangalia huku mbele maksimamo kwamba kushachibuka kote, kumbadilika rangi na kuwa ni rangi nyekundu kabisa, na huku nyuma vidonda vimetokea vimefika hatua juu kabisa, nyuma kabisa vimetokea ndani ya miezi miwili hajakuwa amesipata. Kisha inama tu namna hii chooni, damu inatoka ile mbaya inavuja yani. Nikaa nakula chai na maandazi mawili yani kwamba nisipate ule msukumo wa kwenda haja kutokana na maumivu ambayo nayapata. Mwezi wa tatu nafika hatua yani nikikaa kidogo kama na wenzangu yani yale harufu ile inakuja design fulani. Bahati nzuri mwezi wa 4 kwa shida yote ambayo nilioipata ile ikabidi fanya mpango, jamaa siku akaniona akasema da, huu ni ugonjwa wa zinaa gono, kwa inabidi kupeleke hospitali. Basi mimi nikatoka naye pale kaenda hadi hospitali kwa muda kama saa 3. Nikasema kiukweli kinamna hii naweza nikafa. Ali dokta akasema hatua yani ungeendelea kidogo maana ungepoteza maisha kwa watu waliofikia, kwa sababu nyama wote hamna kitu yani yaka namna hii. Yaani ilibaki ile misuli misuli kutoka ndo vile haijafikia ndani, lakini ilikuwa vidonda vishafika nje tayari. Kwa sababu gani umevumilia kufika hatua kama hii? Umejiachia namna hii kwa sababu gani? Kwa hiyo nikaonekana na magonjwa mawili kati ya gono na kaswende, yote nayo. Kwa tabu ambayo nilioipata kiasi chote iko navumilia hadi kufika hatua nimefika hapa, jamani, ambaye kitu kama hichi. Akasema hapa utabidi uanze tiba, gharama yake shilingi 45,000. Tunaanza na gono. So mawili kwa pamoja wakati wakatibia. Nikaanza nachoma shindano zile, naenda napiga shindano za misuli yani kuangalia linaenda vipi, napigwa dozi narudi. Nikamaliza shindano 12. Nikaingia sasa kwenye kaswende, maana yake kama vidonda vijakauka bado, kwamba nikitembea nikivaa nguo hivi dakika kadhaa, maana yake nikikaa sehemu maji yanatoka. Nikitaka kwenda chooni nikinama hivi damu inatoka. Kwa hiyo nikaa bado ile hali haijatulia fresh. Basi nikabidi nianze sasa tiba za kaswende baada ya kumaliza gono, kuona hali bado haijakuwa sawa. Vidonda vikawa vinatoka mdomoni kama kwa vinaanza kutoka toka kutokana ile ilikuwa vishaingia hadi tumboni. Nilianza shindano 3 za kaswende zile, ndio nikaona hali sasa inatulia, nikabidi nikamaliza dozi na kwenda kupima tena. Kweli nilipata tabu, nililazwa hospitali ndani ya miezi 4. Kwa hiyo ninachoomba ndugu zangu au vijana wenzangu na washauri, msiende katika ngono zembe, msifanye ngono zembe. Naomba jistirini sana, kinga muhimu sana.
Majanga.
Nikushukuru sana msikilizaji wa Fema Radio Show kwa kututegea sikio kwa takriban dakika 30. Tumezungumza masuala mengi mengi sana kuhusiana na sababu kwa nini wanawake wengi nchini Tanzania hutoa mimba. Tumekuwa na kijana mwenzetu ameshare story yake, lakini vile vile mtaalam kazungumza kwa upande wake. Nachoweza kusema mimi nimepata kwa leo sababu kuu ambazo zimejirudia rudia kwa nini wanawake hutoa mimba. Ya kwanza tumezungumza vishawishi, tumesikia wengine wanasema masomo, kwamba mtu yuko shuleni kwa hiyo anaona kwa kipindi hiki siko tayari kuwa na mtoto, anaamua kutoa mimba. Lakini vile vile naona sababu kubwa sana inaibuka hii kwa pande zote, kwa mtaalamu hata mtu wetu wajipange. Wazazi kuwa wakali kwa watoto pia inaonekana ni sababu mojawapo inawafanya wanawake wengi au mabinti tuseme wasichana kutoa mimba. Na sababu ya mwisho ambayo kwangu mimi nimeipata ni kukataliwa na mwenzi au mwenza. Kwa hiyo unakuta msichana labda yule mtu ambaye amempa mimba anakuwa mpi ushirikiano, anaona cha msingi kufanya hapa ni bora tu niitoe. Na tunasisitiza kutoa mimba kwa njia zisizo salama ni hatari. Ni bora ukigundua kwamba una ujauzito utafute ushauri kwa wataalamu wa afya. Tembelea vituo vya afya. Kwa wiki ijayo basi tutazungumza zaidi kuhusiana na hatari zitokanazo na kutoa mimba kwa njia zisizo salama. Hii si ya kukosa, eh? Tutaenda kwa kina zaidi kuhusiana na mada yetu ya leo. Nikushukuru sana msikilizaji wangu kwa kutegea sikio kwa takriban dakika 30, lakini vile vile ni washukuru washirika wetu kutoka Sumbawanga, Rodi Sumbawanga, asanteni sana kwa ushirikiano mliotupa. Bila kusahau Hivos ambao wanasababisha mfululizo huu wa vipindi vya ujinsia na Femina ambao wanasimamia gurudumu hili la Fema Radio Show. Mpaka wiki ijayo, naitwa Rebecca Gyumi.